Platform Show. Platform Show.
Ndabona mu bakunzi ba Platform Show, I know muri benshi cyane mwese mukudukurikirana ikiganiro ni Platform Show nko mumaze kubibona. I hope meze bien, I hope meze neza, I hope mubandanye muri kudukurikirana kuri page yacu ya Facebook ariyo Platform Show, eka no kuri channel yacu ya YouTube ariyo TP TV. Mukabandanya muronka ama update ya entertainment yo ngaho iwacu.
Platform Show. Platform Show.
Yes, muri Platform Show egiye exotic je nyene ndi kumwe n'umutumire w'uno munsi, nawe si wundi ni A Flow Slim. Mambo vipi bro?
Mambo poa.
Uko poa?
Safi safi.
A Flow, kwanza niseme tu hongera kwa video ya dada.
Asante asante kaka, asante.
Video kama hizi tuliona uliachia mwezi Disemba mwaka uliopita, Tarehe 11.
Ya tarehe 11. Yeah.
Tuambie video yako, watu wafanzi wako wamechukulia vipi?
Kwanza naweza nikashukuru kwa sababu hata kuja walikuja kunisapoti ni wengi na wasanii walifika pale na watangazaji na wafans wote walinisapoti na video yangu naona inazidi kusonga mbele na support zinazidi kuzipata yani yeah.
Kuongezeka. Aha, na tuambie video yako ya dada, kuna maneno yale ambayo umetamka nyimbo ikianza eti kuwa wanaume tunamwaga wa dada sana nini na nini.
Abahungu bubu ai turatirimuka.
Hiyo itaweza kuwa ni true story ambayo imekufikia wewe?
Hapana, ni mbo na hata na wewe naweza kukufikia kwa sababu unaona wanawake hawana uaminifu, wanawake hawana uaminifu na sijui kisi naweza nikavisema, lakini wanawake hawana uaminifu.
Lakini hayajakufikia yale ambayo umeimba.
Hapana, hapana, sijawahi kuimba true story yangu.
Hakuna mwanamke ashawahi kujibu vile?
Hapana.
Naam, nao dada imesha tayari tumeshaiachia, tumeiona na ni wimbo niseme kuwa ilikuwa kama funga mwaka.
Yeah. Yeah.
Vipi na mwaka umeshaanza wa mpya na tumeshazidisha yako miezi kama takriban miwili, hakuna kipi ambacho wafanzi wako wanaweza kuwa wakisubiri muda huu?
Ya project ziko nyingi sana, zipo nyingi, zipo nyingi. Ya na soon taachia kazi.
Ya mpya ni collab ama ni ya wewe mwenyewe?
Ya soon tu, karibuni karibuni. Hapana, ni yangu mimi mwenyewe kwanza. Yeah.
Tunamaliza siku tunaona Siempe kwa cover, kwa nyimbo, kwa ile video dada tumeona Siempe. Vipi Siempe ni nini na ni nini kwako?
Ya Siepe ni watu ambao wananisupport bo. Hatuna nao mkataba ila wananisupport. Nafikiri washaga wanilipiaga nyimbo karibu tatu. Yeah.
Wanakulipia nyimbo bila kutaka
Yeah, washaga wako nilipia nyimbo na washaga nisaidia sana, lakini hatujawa na mkataba kabisa.
yani kati yenu mnafanya kazi lakini bila mkataba.
Yeah. Ya kawaida sio kazi kabisa, wananisaidia kama familia kwa sababu wako na upendo na wako na bidii ya kusaidia watu.
Tuambie management. Okay, kwa kazi sio wamesha kusaidia tayari, wakikwambia msaini vipi unaweza ukasaini?
Ya naweza nikasaini kwa sababu itakuwa ni maelewano.
Yani kila kitu ni maelewano.
Yeah.
Hii ni Platform Show ambayo unaendelea kufuatia right now kupitia page yetu ya Facebook iliyobatizwa jina la Platform Show. Pia unaweza kutufuatia kwenye channel yetu ya YouTube ambayo iliyobatizwa jina la TP Studio TV, ukaendelea kupata update za kila kitu ya entertainment hapa nyumbani. Na tuambie lebo gani ambayo hapa kwa sasa Burundi ikikwambia wakupatie mkataba unaweza kukubali bila kuvunja kichwa sana?
Hakuna lebo naweza nikakubali kwa sababu sijaona matunda yao, lakini kidogo inaweza kuwa ni trust nobody tu.
Yani wote wabovu yani.
Hapana, wanatumika lakini kidogo tu, kidogo inaweza kuwa ni trust nobody kwa sababu wana budget kubwa na naona wasanii wao wanawabeba kwa mbele.
Kidogo wanasukuma. Yani zile zimebaki ni mbwembwe tu.
Yeah.
Kwa maneno madogo. Ongea, si kawaida.
Mi naona wangeviacha tu, wangeviacha kwa sababu hawana maendeleo.
Na wakikuwa wewe kama Bantu Boy ikikuita ukasaini.
Siwezi, siwezi.
Kwa nini? Tuambie leo sitasaini Bantu Boy kwa sababu
Bo, wasanii wao sioni pako nafika, wanatumika lakini sioni pako nafika.
yani kama umemezwa tu na lebo.
Yeah, sijaona pako nafika.
Yani ni kama tukisema wasanii wa Bantu Boy wangetoka wakafanya kimuziki wao kibinafsi.
Ingekuwa vizuri zaidi.
Pale hakubaki Bantu Boy.
Yeah.
Yes, tunaendelea na kipindi. Tuambie siku zilizopita mbele ya kutoka la namba, nyimbo yako la namba, ulikuwa na mahusiano mazuri na Natacha katikati yenu.
Yeah.
Vipi hivi? Mbona unadhani mahusiano yamebadilika kidogo? Kulikuwa tatizo nyingi nyingi, sijui ni kwa nini?
Mahusiano angali pale pale. Ile ndugu yangu ni kama ndugu yangu tu. Yeah, mahusiano angali pale pale na tunaongea kawaida tu.
Lakini sio kama zamani, enzi zilizopita.
Unaona mimi nafanya kazi zangu na yeye anafanya kazi zake. Yeah, mahusiano hamna tatizo wala sijawahi kuwa na tatizo wala hapata kuwaga tatizo kati ya mimi na Natacha.
Hamna tatizo lolote ambalo lilikuwa kati. Leo msanii gani ambao unataka una kiu cha kufanya naye collab hapa nchini Burundi?
Wasanii wote mbona wanafaa vizuri.
Wanafaa vizuri sana na
Tutajie kama wa umoja wawili mnaweza mkafanya naye collab hapa nchini Burundi.
sidhani kama nina plan ya kufanya na msanii wa Burundi.
Collab. Yaani hauna plan ya kufanya hivyo?
Yeah, sijapanga. Nikipanga nitamsema. Yeah.
Yaani hamna ambayo unakubali maneno machache.
Anawakubali wote kwa sababu wanatumika. Yeah.
Collab hamna.
Da, sidhani kabisa, sidhani. Sidhani kama niko na mpango wa kufanya collab na msanii wowote.
Na baada ya mapumziko Platform Show tutaendelea na kipindi chetu cha leo. Usikose kutupitia kwenye page yetu ya Facebook iliyobatizwa jina la Platform Show T, pia na kwa channel yetu ya YouTube iliyobatizwa jina la TP Studio TV. Endelea kuburudika nasi, tunarudi muda si mrefu.
Umutima wanje ndawuguhaye, simeze nk'abandi ngo nibeshere, ngo nzoguha Ferrari nka Fisiyale. Ico mfise cose ni gwawe, nanje ndemeye ndi uwawe, uri ntore mu buzima bwanje. Baby, baby, let me be with you. Urukundo rwawe rugo nkeneye. I'm nothing without you. Makanya ngukunda uko bikeneye. Ibyo
A Flow Slim, basi nitajaribu kukuuliza maswali ambayo nitakuuliza ujaribu kujibu kwa haraka haraka.
Yeah.
Msanii gani wa kike ambaye unakubali hapa nchini Burundi?
Natacha.
Kwa nini hujaposti mpenzi wako Instagram au Facebook?
Hapana.
Ama hauna?
Muda hujafika. Naye muda hujafika.
Kwa nini hujafika na wakati mnatoka naye?
Hapana. Sio vizuri nimweke mpenzi wangu wazi kila saa. Inaonekana vibaya, itaonekana watu watamchukulia poa yani. Inabidi wamuone kama surprise.
Yaani muda ukifika tutamjua.
Yeah.
Tuambie rapa gani ambao hapa Burundi unaamini kwa rap yake?
Kingorongoro.
Kingorongoro. Kwa nini Kingorongoro?
Anajua.
Wengine yaani kwa marapa wote wa Burundi unaamini Kingorongoro?
Anaweza kweli. Yeah, jua anaweza. Na ndio mwenye anakuaga na rap ananifikisha kabisa.
Okay. Tuambie hivi leo kitu gani ambacho ukisign na management unaweza kuwaomba cha kwanza?
Cha kwanza naweza nikawaomba wapush kwanza muziki wangu. Yeah. Sasa nikaweka pesa mbele kwa sababu nahitaji maendeleo, nahitaji nivuke boda. Inabidi wapushe muziki wangu.
Mmesikia A Flow Slim akisema anataka kuwa wavushe mziki wake mbali, sio wale wengine wanaomba majumba na magari na manini, lakini cha kwanza naomba wapushe mziki pia kila kitu chote kitarudi nyuma. Tuambie baada ya huu mwaka kabla huu mwaka kumalizika, kuna collab ambayo unatarajia kufanya nje ya nchi?
Hapana, sijapanga kolabo, lakini nina kolabo nishafanya hapa ndani, lakini sijapanga kolabo kufanya nyingine nje ya nchi. Na ikikuwa na ninahitaji, lakini ikikuwa nitawajulisha tu.
Bface unamchukulia kama nani wewe? Kama wewe kama A Flow Slim.
Kama mwimbaji mzuri tu, kama rapa mzuri. Yeah.
Kuna wengine wanasema kuwa Bface ni msanii ambayo iko fresh kimziki ila hana creativity kwa maneno ambayo anatumia. Wewe hilo unachukulia?
Mimi hayo maneno mimi siyajui na nachukulia kama yuko poa tu kwa sababu anafanya kazi kabisa.
Okay. Kwenye Platform Show leo ilikuwa ni kipindi chako cha kwanza kama sidanganyi kwa Platform Show.
Yeah.
Neno la mwisho ambalo naweza kuambia mafano ambao nakupatia ma promoters, ma presenter, wale ambao wanamtaji wa muziki na wengineo.
Kwanza naweza nikashukuru platforms kwa sababu inasaidia watu wengi, inapush watu wengi na haibagui kwa msanii. Cha pili naweza nikaambia mapresenter wazidi kusupport muziki wa Burundi kwa sababu wache kusupport wale wale wasanii wa wanne. Kwa sababu sisi tunafanya kazi, tunajua kuimba, tunajitahidi. Sasa wakisupport wale, sisi tutafika wapi? Ndio utakutana tunafanya muziki wa Kiburundi Burundi kutoka nje, ya kutoka nje hatutoki nje.
Wakiloko loko yani. Yeah, it's okay. Yes, ilikuwa Platform Show ambayo mlikuwa mnafuatia right now. Tulikuwa pamoja na A Flow Slim kwa kipindi Platform Show. Mnaweza kutupatia kupitia ukurasa wetu wa Facebook uliobatizwa jina la Platform Show, pia kupitia channel yetu ya YouTube iliyobatizwa jina la TP Studio TV. Langu jina ni Ege Exotic, kwenye kamera tulikuwa pamoja na Lobo. Tukutane kwa vipindi vifuatavyo vya Platform Show.
Kugira sindira umutima wawe, umpe ikibazo muri wewe. Ah, tout ce que je fais sont ton amour, ntumure byakozwe n'abandi. Tete
Nibyo ndi umusore mwiza ariko muri busintu wa mbere iby'akanoti ho sinigeza kure. Yeah, A Flow Slim.
Umwamikazi, oh dada, oh dada, please nkurikira, oh dada, oh dada, oh dada, nzokubwira umwamikazi, dada, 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 dada.
Platform Show. Platform Show.